Mafanikio kwa 100%. Kwanza kwa timu kushiriki, lakini pili kupata wahudhuriaji ama watazamaji wengi ndio jambo ambalo lina determine mafanikio ya tamasha letu. Tumekuwa na tamasha zuri, tumempata mshindi ambaye ni chuo cha diplomasia. Tunavipongeza na kushukuru vyuo vyote ambavyo vimekuja kushiriki bonanza letu hii leo. Linawezekana lisiwe zuri kwa 100% ni kwa sababu ya kuwa kwake kwa mara ya kwanza, lakini kwa kuwa tumedhamiria kuwakutanisha wanasimba wa kada mbalimbali na kuwashirikisha kwenye mabonanza kama haya, basi tunaamini tutakuwa na mabonanza mengi mazuri zaidi kuliko leo.
Kwa kile ambacho mtafanya, waambie wanasimba kuelekea kesho, maandalizi ya taarifa kuanzia kwenye utawala, lakini pia maandalizi ya kesho na sehemu
Taarifa za benchi la ufundi amezungumza Mwalimu Fadlu, ameelezea dira yake kuelekea katika mchezo wa kesho. Mimi nazungumza kwa upande wa utawala na kwenye eneo la mashabiki. Kwenye upande wa utawala tuko vizuri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Wachezaji, maandalizi yote yamekamilika. Maafisa wote ambao wametakiwa kuja kwenye mchezo wameshafika na kila kitu kimekwenda vizuri. Eneo pekee ambalo limebaki ni eneo la mashabiki ambalo tunachukua nafasi hii kuwaalika mashabiki kuendelea kununua tiketi. Yule ambaye hajanunua tiketi hii leo Jumamosi, basi kesho afanye kila linalowezekana anunue tiketi yake. Tunahitaji kuwa na mashabiki wengi zaidi katika mchezo wa kesho. Twende tukaisaidie timu yetu tushinde, tupate alama 6.
Sema kwenye mabadiliko ya kidogo kutokana na mechi iliyopita dhidi
Haya, tunapata na wivu hapa.
Ni kwa namna gani umeona mwitikio wa Simba kuelekea mchezo huu?
Tofauti na mechi ya Dragons kidogo hii mwitikio umeongezeka kuwa mkubwa, lakini tungependa kuwa mkubwa zaidi kwa sababu mechi ya kesho ni mechi maalum kwa ajili ya mashabiki. Tunataka mashabiki wawe wengi zaidi uwanjani siku ya kesho. Tunaamini wakiwa wengi Simba anakwenda kupata ushindi siku hiyo. Dhamira yetu ni kuchukua alama 3 na inshallah tunaamini tutachukua alama 3 na tuandikishe ushindi wetu wa pili katika michuano hii ya kombe la shirikisho. Wachezaji ndio wanakwenda kuisherehesha siku ya kesho. Tunaamini kwa ubora waliokuwa nao watakwenda kutoa burudani nzuri katika mchezo wa kesho. Kila mmoja ameona mchezo wetu wa mwisho pale Constantine, namna ambavyo timu ilicheza vizuri. Maana yake tunakuja kucheza vizuri tena kesho ili kuwafurahisha mashabiki wetu. Mashabiki wetu kesho wategemee kitu bora zaidi katika mchezo wetu na naamini wataenjoy. Mashabiki.
Waite wageni rasmi, waheshimiwa.
Ya waheshimiwa waje kwa wingi uwanjani kesho, naamini watafurahia. Tumewaandalia mambo mazuri na wao jukumu lao ni kuja uwanjani, furaha watu wachie sisi.
Mgeni rasmi anatakiwa aje akiwa amevaa
Jezi nyekundu kesho.
Kesho ni damu
Jezi nyekundu ndio sare ya kimataifa nyekundu.
hakuna
Hakuna. Sababu sisi hatuburuzi mkia.
Hiyo ndio tofauti yenu.
Tofauti ya sisi na timu nyingine Tanzania hii, sisi hatuburuzi mkia kwenye michuano ya kimataifa. Hiyo ndio tofauti kubwa sisi na wao.